It's another money making Monday, back at it with our Man Crush Monday for the week kutoka Wasafi TV, and this goes to the legend Oliver Mtukudzi. May his soul rest in peace.
Kufirwa nemurume hanzvadzi zvinoda moyo wekushinga. Usaore moyo kaNeria, Mwari anewe.
Kwa ufupi tu, Oliver Mtukudzi alizaliwa Septemba 22 mwaka 1952 mjini Highfield, Harare nchini Zimbabwe, na alikuwa ni mwanamuziki wa Kizimbabwe ambapo alianza shughuli za muziki back in 1977, yani mwaka 1977, baada ya kujiunga na bendi ya Wagon Wheels together with the legend Thomas Mapfumo. Na haikuwa rahisi hapo mwanzo, lakini kutokana na uwezo wake mkubwa kwenye muziki ilimsababishia kuaminika kiurahisi na kupata nafasi ya kutengeneza muziki mzuri.
Oh, Todii, what shall we do? Since what shall we do? Oh, Todii, what shall we do? Since
Mtukudzi aliachia ngoma yake ya kwanza maarufu kama Zandimomotera iliyoheshimika sana na kumpatia fanbase ya kutosha na hata kumtengenezea confidence ya kuweza kuachia albamu yake ya kwanza inayoitwa Ndipe Iwo Zano ya mwaka 1978, which ilipata mafanikio makubwa na hata kusababisha kuwa re-released mwaka 2000. And aside from that, moja kati ya vitu vilivyomfanya Mtukudzi a standout kipekee ni pamoja na sauti yake iliyokuwa so unique na kumpa upekee in Zimbabwe and worldwide. On top of that, moja kati ya kazi zilizompatia umaarufu mkubwa ni pamoja na ngoma yake ya Neria iliyokuwepo kwenye filamu ya Neria, which broke records kwa kutazamwa tu, and so did the song.
Yeah. Neria, wo, usaore moyo kaNeria, Mwari anewe. Usaore moyo kaNeria, Mwari anewe. Mwari anewe kaNeria, Mwari anewe. Kufirwa nemurume hanzvadzi zvinoda moyo wekushinga.
And throughout his career, Oliver Mtukudzi amefanikiwa kuachia album 67 na amepata tuzo nyingi mno, zingine hata alikuwa hazikumbuki. Ni miongoni mwa wasanii waliotengeneza njia kwa muziki wa Afrika kupenya duniani. Many multiple artists wamekuwa wakimtazama kama inspiration na amekuwa kama kioo na mfano bora wa kuigwa. Lakini pia aliitumia sauti yake kuzungumzia masuala ya kisiasa na kijamii pamoja na kutetea haki za wananchi. Though kwa mara nyingi ujumbe ndani ya muziki wake ulikuwa ni wa ndani sana kutokana na kukwepa mkono wa serikali iliyokuwa haipendi kukosolewa. But mchango wake kwenye tasnia ya entertainment ni mkubwa mno, and sadly hatupo naye tena. Amefariki dunia tarehe 23 Januari mwaka 2019 katika hospitali ya Avenues mjini Harare in Zimbabwe baada ya kuugua kwa muda kidogo. Lakini we say his legacy will live on and forever. He is a true definition of a legend. Thank you for the good music, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. And that's our Man Crush Monday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.